Nebraska kutafuta kazi. Walipofika nchini Nebraska hawakupata kazi na walikuwa kwenye nchi ya kigeni, na nchi hiyo ilikuwa ni nchi ambayo wanaongea lugha ya Kiingereza. Lugha hiyo dada Rampai na mumewe hawakuijua. Walipofika nchini Nebraska hawakupata kazi wala lugha ya Kiingereza walikuwa hawaijui vizuri. Walibaki nchini hapo wanashangaa, hawajui la kufanya. Walikuwa na watoto sita, hawana makazi, hawana pa kulala, hawana cha kufanya chochote. Dada Rampai aliishi kwa kumtegemea Mungu. Alivyoona mambo yake hayaendi sawa, alimuomba Mungu, alisali akamwomba Mungu, akamshirikisha katika shida zake, naye dada Rampai akatulia. Mungu alimjibu dada Rampai. Dada Rampai alisikia kuna sehemu wanatoa ajira, wanaajiri watu wageni ambao hawajui Kiingereza na lugha ya nchini huko hawaijui. Dada Rampai alisafiri na mumewe Beuli kilomita 2250 kuelekea nchini California. Alipofika nchini California alibahatika akapata kazi, na alipopata kazi akamshukuru Mungu. Alipomshukuru Mungu akaendelea na maisha yake kama kawaida. Alipofika kule, alipopata kazi, aliwaalika rafiki zake kutoka nchi ya Nebraska ili wapate kuja kuabudu pamoja naye. Walipofika nchi, marafiki zake wale walifika nchini pale Nebraska, wakaenda kuabudu katika kanisa la Waadventista wa Sabato nchini California. Waliwaabudu nao vizuri, walipewa makazi, walipewa sehemu pa kuishi na waliishi maisha mazuri, walipata ajira vizuri. Hadithi yetu.